Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Chetezo. Chetezo leo tunaitazama rasmi sehemu ya tatu. Chetezo sehemu ya tatu. Lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu ya tatu, ni vema kama tukakumbushana namna ya kuweza kuSUBSCRIBE katika channel yetu hii ili tuweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, na kuahidi na kuhakikishia kwamba hutojutia kwa kuweko hapa, kwani hivi sasa habari ya mjini ni ABALQAASIM Online TV pamoja na kisa cha Chetezo ambacho kinaonekana kuchukua nafasi kubwa sana. Asanteni wote ambao mnatunga mkono kwa namna moja au nyingine kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Niwakumbushe wakazi wa Dar es Salaam, fursa bado ni yenu. Tuko Dar es Salaam, lakini kuanzia siku ya Jumatatu inshallah hii ambayo tunakwenda nayo tutakuwepo Zanzibar kwa muda wa siku 3 mpaka 5, na baada ya hapo tutakuwa tumeingia katika mji wa Nairobi na kumalizia ziara zetu katika mji wa Mombasa. Kwa hivyo wale wote ambao wanahitaji kuonana nasi basi wafike ili tuweze kukutana na kuyajenga mambo mbalimbali. Tusiwe wengi wa mazungumzo, ni moja kwa moja inshallah tuangalie kisa chetu cha Chetezo sehemu ya tatu kinasema nini. Kabla ya kuangalia sehemu ya tatu inasema nini, ni vema tujikumbushe kidogo sehemu iliyopita nini kilikuwa kinaendelea. Sehemu iliyopita, kwa wale ambao watakuwa na kumbukumbu nzuri wafuatiliaji watakumbuka kwamba Bi Mgaya wakati amemtoa kafara mume wake na kuliwa nyama na wazee wale wa kule uchawini. Sasa Bi Mgaya amekuwa ni mtu wa kutapatapa kwa sababu wamemwambia kwamba kile chetezo hakimfai tena. Kwa hivyo chetezo anatakiwa akirudishe, na staili ya kukirudisha patafanyika uchaguzi wa kumchagua nani atakayesimamia chetezo kile. Kwa hivyo kama atapata yeye ni sawa, lakini kama hatopata chetezo hatokuwa nacho. Na Bi Mgaya mpaka alipokubali kumtoa kafara mume wake ni kwa sababu ya kukaa na chetezo. Sasa nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Naam, wakati mzee Bi Mgaya anatafakari namna gani atafanya juu ya jambo lile, mambo yamemchanganya, na hasa akifikiria atafanya nini kuhusu chetezo. Maana mzee Rumala ameshamwambia kuwa muda wake wa kumiliki chetezo anahisi kama umekwisha. Ilimchanganya sana hali ile. Mara ghafla akasikia hodi. Wakati anawaza tu anafikiria, ghafla akasikia hodi nyumbani kwake. Alipokwenda kufungua mlango, alikuwa ni jirani yake, mama na mwanawe wa kiume anaitwa Digelo. Yani aliyekuja alikuwa ni mama Digelo na mwanawe huyo akiitwa Digelo, akiwa ameambatana na msichana mdogo akiitwa Semeni. Aliwakaribisha ndani, walikaa sitting room. Baada ya salamu na maongezi hapa na pale, ndipo yule mama Digelo akamwambia Bi Mgaya, shoga yangu, jirani yangu, samahani sana kwa haya nitakayokuambia, nimekuvamia ghafla, lakini naomba unistiri. Akamuuliza, kivipi? Bi Mgaya akasema, huyu mwanangu Digelo kaniletea mtihani hapa nyumbani kwangu. Alipokwenda mjini kipindi fulani, kumbe alikuwa na mwanamke huyo. Alikuwa na mwanamke huko, mimi sikuwa nikilijua. Sasa huyo mwanamke alikuwa alimpa mimba. Bi Mgaya akasema, kumbe Digelo ndio huyu. Mbona ni muda mrefu sana sijamuona, amekuwa mbaba maskini. Mama Digelo akasema, ndio huyu na ndio amerudi sasa. Sasa amerudi aliyekuwa alimpa mimba binti wa watu. Nilikuwa nikikaa naye pale nyumbani, lakini huyo binti aliyempa mimba akafukuzwa nyumbani kwao. Sasa ndio amekuja ghafla, na kama unavyojua pale nyumbani kwangu hakuna nafasi. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuomba kama kuna chumba cha ziada Naomba unipangishe chumba japo kimoja kwa ajili ya hawa wanangu mpaka pale watakapojipanga na kupata kwao. Nimeangalia nyumba nyingi hapa mtaani, lakini nikagundua kuwa wewe umefiwa juzi tu na mume wako. Bila shaka utakuwa uko mpweke. Angalau wakiwa hapa hawa wanaweza kukufariji. Bimgaya hakuwa na namna, alijikuta anakubaliana na wazo lile, akasema, hata hivyo kuna chumba kimoja hapa hakiko sawa, kinahitaji marekebisho kidogo tu. Kwa hiyo mkilipa kodi nitakirekebisha. Mama Digelo akasema, shoga, itawezekana kurekebishwa leo leo na leo leo akahamia? Maana pale kwangu hakuna nafasi kama nilivyokuambia. Bimgaya akasema, usiwe na wasiwasi, maana sio marekebisho makubwa sana. Ndipo mama yake Digelo akatoa pesa kumwachia Bimgaya ili chumba kiweze kufanyiwa marekebisho. Jambo tusilolijua mpenzi mfuatiliaji ni kwamba Bimgaya yeye huwa anapendwa sana na watu. Bimgaya mbele za watu anaonekana ni mtu mwema, ni mtu mstaarabu, ni mtu muungwana sana kwenye macho ya watu kwa nje, lakini ndani yake anajijua mwenyewe. Ndipo wakaondoka zao. Majira ya saa 1 hivi za usiku, Bimgaya aliwapigia simu na kuwaambia wanaweza kuja kuhamia. Digelo alipofika pale, Bimgaya akasema, sasa chumba ni chako mwanangu, muda wowote jisikie huru, alisema Bimgaya na kumpa funguo za chumba bwana Digelo ambaye tayari alishachukua kila kitu chake kwa ajili ya kuhamia. Baada ya siku moja, Digelo na Semeni mke wake, mwanamke wake walihamia kwenye nyumba ya Bimgaya. Maisha yalienda mbele, maisha yaliendelea mpaka ulipita mwezi mzima. Muda wote huo Bimgaya amechanganyikiwa, ana mawazo mengi sana kuhusiana na Chetezo, lakini nyumbani kwake pia kuna misukule ameweka katika chumba maalum na alishawaambia chumba hiki hawezi kuingia mtu yeyote. Kwa hiyo wale hawakuwa na wasiwasi kwa sababu Bimgaya alikuwa anaonekana ni mtu mzuri sana. Kwa hakuna aliyetia shaka juu ya uwepo wa Bimgaya katika maeneo yale. Ndipo miezi ilikatika, siku zilisonga. Bimgaya akiwa anaishi na Semeni pamoja na mwanaume wake Bwana Digelo. Maisha yalikuwa mazuri sana, walipendana sana, na ukizingatia Digelo na Semeni pia walikuwa wakipendana sana. Bimgaya aliishi nao kama vile watoto wake wa kuwazaa. Siku moja Semeni alihisi baridi kali sana. Alidhani ni homa tu ya kawaida. Hakutamani kula kwa sababu alikosa kabisa hamu ya kula. Mwili wake ulipatwa na joto kali, ikabidi avumilie hadi siku iliyofuata. Asubuhi na mapema, Digelo alimpeleka Semeni hospitali. Wakiwa kwenye foleni wamekaa, huku Semeni amemlalia Digelo mapajani, Semeni akaanza kutapika. Alitapika sana. Alipofikishwa hospitalini, ikabidi apelekwe haraka haraka wodini na kupewa huduma ya kwanza na kufanyiwa uchunguzi. Digelo alikosa amani ndani ya moyo wake. Mwisho daktari alipokuja akamwambia Digelo, hongera, mke wako anaonekana ni mjamzito. Digelo akamwambia daktari, nalijua hilo kwamba mke wangu ni mjamzito, lakini inaonekana kila siku anakuwa na matatizo ya kudhoofika kiafya. Shida ni nini? Daktari akasema, basi tutamuingiza katika vipimo ili tuone kama kuna shida nyingine yoyote ile. Na ndipo daktari akasema, kwa sababu hiyo huyu anatakiwa afanyiwe vipimo kesho asubuhi mapema sana. Kwa hiyo kwa leo akawaandikia dawa tu kidogo na kumchoma sindano ya kuzuia kutapika. Akasema kesho asubuhi mapema mnatakiwa mumlete ili tuweze kuangalia namna ya kumsaidia kijana wenu, binti yenu huyu, tujue nini tatizo lingine, kwa nini anakuwa anadhoofika hali kila leo. Waliporudi nyumbani walimkuta Bimgaya akiwapokea. Alikuwa amepika chakula, alikuwa amepika wali na kunde. Akawakaribisha kwa sababu wao walikuwa wameshinda hospitali, hawakuwa na namna, walikula kile chakula na maisha yalikuwa mazuri kwa sababu hawakuwa na shaka naye. Naam, ulipofika usiku wa manane, Bimgaya kama kawaida yake alichukua chetezo chake akakitia ubani wake, kisha Bimgaya akaongea maneno yake ya kichawi. Baada ya kumaliza akasema, nataka kujua nifanye nini ili kudhibiti chetezo kisiweze kunipotea. Ndipo Bimgaya alipomaliza kuyafanya yale, ghafla mzee Lumala akamtokea mbele yake akamwambia, Bimgaya, kazi nzuri unaifanya kupambania chetezo. Kumbuka mimi sio adui yako, wala mimi si kwamba nataka wewe chetezo kiondoke kwenye mikono yako, isipokuwa kuna vita katika sehemu zetu za uchawi. Ni watu wanakitaka chetezo na mimi ndiyo muamuzi wa mwisho. Siwezi kuelemea upande mmoja. Mimi chetezo kikiwa kwako nitafurahi, chetezo kikiwa kwa yoyote nitafurahi, lakini kwa sababu wewe unaonekana kukipambania sana na unakihitaji chetezo, nitakupa mbinu ya kufanya ili chetezo hiki kiweze kuwa mali yako. Akauliza, mbinu gani ambayo natakiwa kuifanya ili chetezo kiwe mali yangu? Ndipo akamwambia, namna ya kufanya, unatakiwa ututafutie msichana yoyote ambaye kwamba ana ujauzito katika tumbo lake, kabla ya kujifungua utuletee. Tunataka tupate nyama ya huyo msichana, lakini tupate na nyama ya mtoto aliyoko tumboni. Ukifanya hivyo, Bimgaya, unaweza ukashinda na chetezo kikawa mali yako. Bimgaya akasema, nitampata wapi msichana ambaye ana ujauzito katika tumbo lake? Mzee Lumala akacheka sana akamwambia, uko naye ndani kwako, ni huyo mpangaji wako Semeni, huyo ana ujauzito. Fanya mambo ili tuweze kumpata. Tukimpata huyo, na wewe unaweza ukapata cheo. Bimgaya kila siku anajikuta anaingia kwenye mitihani mikubwa mikubwa, na wanasema kadiri unavyotaka mambo makubwa na wewe ndivyo unavyopitia mitihani mikubwa. Lakini Bimgaya hakulijali hilo, akajisemea moyoni, ikiwa nimeweza kumtoa kafara mume wangu, nashindwa nini kumtoa kafara mtoto wa watu ambao hata simjui wala hahusiani na damu yangu? Nitafanya hivyo. Akamwambia, mkuu, nimekuelewa, lini mnamhitaji? Mzee Lumala akamwambia, Bimgaya, wachawi wakubwa huwa hawafanyi mambo yao kwa haraka haraka. Wachawi wakubwa huwa mambo yao wanayafanya taratibu. Usimtoe ghafla bin vu, utastukiwa na hawa watakwenda sehemu. Tumtie maradhi ambayo yatawasumbua taratibu, na mwisho wa siku atakuja kuwa nyama yetu. Bimgaya alimuelewa na mzee Lumala pale pale akapotea. Baada ya mzee Lumala kupotea, Bimgaya alitoka kwa njia za kimazingara, akaingia mpaka chumbani kwa bwana mkubwa bwana Digelo. Akawatazama akawakuta wamelala. Bimgaya akatafakari namna gani atafanya kuweza kuharibia. Ndipo Bimgaya akakumbuka kitu, akakichukua kile chetezo akakisemesha maneno. Chetezo kile yako maneno hapa ya kichawi alisema, chetezo kikajiduplicate, yani kikatoka chetezo kingine muda ule ule. Akakichukua kile chetezo kikawa kinaonekana sasa, akakiweka tu hadharani. Asubuhi mapema, Digelo aliamka majira kama saa 1 hivi. Baada ya kusalimiana, Bimgaya akamuuliza Digelo, muda gani ambao mtakwenda hospitali? Digelo akasema, ndo tunajiandaa hivi, tunahitaji kwenda hospitali tukaangalie vipimo vya mgonjwa wetu tuone nini kinachoendelea. Madaktari alituambia kipimo chake kinapatikana asubuhi kabla hajala kitu chochote. Ndipo Bimgaya akamwambia, mwanangu, basi haya mambo wazee wenu hawajawafundisha. Haya ni mambo yanakwenda na mila na desturi. Wakati mwingine watoto wenu hawa wanakuwa, watu wake zenu hawa wanakuwa wanaumia wanapopata ujauzito, na kwa sababu mnaacha mila. Akamuuliza, tunaacha mila kivipi bibi? Akamwambia, hebu njoo kwanza nikwambie kitu. Chukua iko chetezo unachokiona hapo. Ndipo Digelo akachukua kile chetezo, Bimgaya akampa na ubani, akamwambia, tia ubani hapa, Umuombee salama mke wako, umwombee atakapokwenda kuingia katika vipimo, basi yasionekane mambo mabaya, na kama tiba iweze kufanyika tiba iliyokuwa nzuri. Lakini wakati unatia CHETEZO, unatia ubani huo, na wewe na mke wako pia atie ubani, halafu mwambie ajifukize, ajifukize hata sehemu za siri, lakini ajifukize na mwili mzima. Digelo yale mambo kwake yalikuwa ni mageni, lakini hawakuwa na wasiwasi na Bimgaya kwa namna wanavyoishi naye, wanavyofurahi naye, wanaishi kama ni mama yao, wakaamini kwamba anawatakia kheri. Digelo aliingia ndani na kile CHETEZO, akamwambia mke wake yale aliyoambiwa na Bimgaya. Mke wake akamwambia, mimi nakusikiliza wewe tu mume wangu. Digelo akamwambia, basi mimi naona tufanye vile ambavyo tumeelekezwa na Bimgaya. Ndipo akachukua kile CHETEZO akatia ubani Digelo, na mke wake akatia ubani. Kisha mke wake akajifunulia kile CHETEZO, akaingiza ule moshi sehemu zake za siri. Baada ya kitendo kile, Digelo alifurahi sana kwa kile alichoambiwa na Bimgaya. Kisha akamwambia, sasa tunaweza kwenda hospitali? Bimgaya akamwambia, sasa wanangu, nendeni, Mwenyezi Mungu awatangulie. Ndipo wakainua miguu yao na kuelekea hospitali. Walipofika hospitali, wakachukuliwa damu, ikachukuliwa mkojo na vitu kama hivyo. Wakati amepimwa, daktari alipotoka baada ya kuwapima, akaleta majibu. Akamwambia, Bwana Digelo, pole sana kwa kuuguza. Daktari aliongea kwa sauti ya huruma sana. Digelo akamwambia, asante sana. Daktari akamwambia, sasa hapa kuna shida kidogo kuhusu huyu mgonjwa wenu. Anaonekana kama ana kitu tumboni, lakini vipimo vyetu leo vimeshindwa kuelewa kama hiki ni kitu gani, ni mimba au ni mayoma. Kuna maradhi mengine wanakuwa nayo kina mama, yanakaa katika mfuko wa uzazi, ni kama vile ni kizazi, lakini si kizazi, tunaita mayoma. Lakini mashine zetu, yani kompyuta yetu imeshindwa kusoma kwamba hii ni mimba au haya ni mayoma, maana haisomeki vyema kwenye kompyuta. Digelo akamuuliza dokta, unamaanisha nini kusema hivyo? Dokta akasema, kiukweli sijui namaanisha nini, lakini tusubiri kadri hicho kitu kinavyokuwa ndio tutaona ni kitu gani. Digelo akamwambia, dokta, unakumbuka ni jana tu tumekuja hapa na umetuambia kwamba mke wangu ni mjamzito, leo unaniambia kionekana ni kitu gani? Dokta akasema, hata mimi nashangazwa na hilo, maana kinachonishangaza naona tu dude dude, lakini sijui ni mayoma, sijui ni kitu gani, lakini hii hali hutokea, usiwe na wasiwasi, tusubiri muda ukifika utaongea, kadiri kinavyokuwa tutajua ni kitu gani. Japo hivi vitu kinaonekana kadri kitakavyokuwa kinakuwa, kinaonekana kitajulikana ni kitu gani, japokuwa kinaonekana kama kinataka kwenda kuoza na kinaweza kuozesha utumbo. Wakati Digelo anapokea majibu yale, Digelo aliamua kuchukua simu na kumpigia mama yake, akampigia na Bimgaya, akampigia na mjomba wake, yani ndugu wa mama yake. Akawaambia njooni hospitali kuna tatizo kidogo. Lakini majibu yale aliyapokea Digelo mwenyewe bila ya Semeni kushirikishwa. Ndipo baada ya muda walifika, akawasimulia kile ambacho kwamba aliambiwa na daktari, wote wakastuka na Digelo akaanza kulia sana. Mjomba wake, kaka yake pia Digelo alikuja, ambaye amezaliwa pamoja na mama yake, yani ni kaka wa kuzaliwa kwa mama. Kaka yake alimbembeleza sana asilie. Dokta akashindwa kuendelea na kuwapa majibu endelevu, ikabidi aanze kumpa moyo Digelo. Ndipo Digelo kidogo akatulia. Dokta akasema kuna dawa na sindano tutampatia ili kukihifadhi hicho kitu, yaweza kuwa ni mimba pia, tusikate tamaa, alisema dokta, na kuwakabidhi cheti wakatafute dawa. Akasema kila kitu kimeandikwa kwenye maelezo ya karatasi ya chini hapo, pamoja na gharama mnazotakiwa kulipa, alisema dokta. Na kaka yake Digelo akapokea ile karatasi. Yeye na Digelo wakatoka kwa dokta. Digelo alikuwa kama amechanganyikiwa hivi, akaelekea wodini. Wakati Digelo anaelekea wodini akisindikizwa na mjomba wake pamoja na Bimgaya, alikuwa naye ameshafika, alimsindikiza pale, akabaki kaka yake, akabaki ndugu yake mmoja Digelo akiwa yuko nje.
Bimgaya akawa ameingia ndani wodini, akamtazama Semeni, akamkalia upande wa kichwani akiwa anampapasa papasa kichwa, huku anamwambia pole binti yangu, ndio ukubwa huo, pole, na nina imani utajifungua salama bila shaka yoyote ile. Semeni akamwambia Bimgaya, mama, maanake alizoea kumwita mama, akamwambia mama, kwani daktari kasema naumwa nini? Kwa sauti ya chini ya upole sana. Bimgaya akiwa anaonekana ni mpole mwenye huruma akasema, hapana mwanangu, dokta amesema mimba yako ina tatizo kidogo, imekaa nje ya mfuko, lakini tunapambana, tumeandikiwa dawa na sindano ili uweze kupoa. Lakini Semeni akimtazama Digelo, anamwona Digelo macho yake mekundu, ni kama vile alikuwa analia. Semeni akasema, niambieni ukweli, kama dokta akasema mimi nakufa, mniambie ukweli, manake hali ninayoisikia hapa nasikia uchungu na maumivu makali sana ndani ya tumbo langu. Kwa hivyo naomba mniambie ukweli, kama nakufa nyinyi semeni tu. Bimgaya ndio wa kwanza kumpa moyo na kumplease na kumwambia hapana, huwezi kufa. Bimgaya wakati huo akawa anaumimina uji kama hali ya kuwa anaupoza hivi. Kisha akamwambia Semeni, kunywa uji tafadhali upate nguvu. Semeni alikunywa uji vijiko vitatu tu, akashindwa kunywa tena, akawa anaelekea kama kutaka kutapika. Muda wa kuwaona wagonjwa umekwisha. Digelo na ndugu zake wakatoka nje ya hospitali na kurudi nyumbani. Bimgaya alifika kwake na kupumzika kidogo, kwa sababu alitoka asubuhi sana. Alitoka na yeye mapema sana baada ya kupigwa ile simu. Kwa hiyo akawa ametenga chakula na kula, kisha akajilaza sebuleni kwake kwenye jamvi lake akiwa anasubiri muda wa mchana ili warudi hospitali. Wakati amejilaza mchana ule ule, ghafla Bimgaya akaona tukio la ajabu. Akiwa sebuleni kwake, kumbuka, lakini Bwana Digelo pamoja na Semeni wao wako chumbani kwao. Bimgaya kakaa sitting room ametulia. Ghafla akaona kuna mtu ameingia katika nyumba yake bila ya kutarajia, na huyu mtu ni mzee mmoja aliyekufa zamani sana, yaani toka kifo chake imepita miaka karibu 15 hivi tokea amefariki. Lakini Bimgaya amemuona yule mzee amekuja, na ni real, wala hakuja kwenye ndoto. Bimgaya aliinuka na kuanza kuzungumza naye. Wakati alikuja akiwa kama timamu kabisa, yani kama hajafa. Bimgaya alistuka akamwambia, wewe umefuata nini hapa na umewezaje kunikaribia? Yule mtu akamwambia, nimetoroka nilipokuwa baada ya kusikia wewe unahitaji kumiliki chetezo. Bimgaya akamwambia, umejuaje kama mimi nataka kumiliki chetezo? Yule mtu akamwambia, nimekusikia, mimi ndiye mtu wa mwanzo kumiliki hicho chetezo, lakini mzee Lumala na wenzake walifanya juhudi ya kuniua ili nisiweze kumiliki chetezo. Bimgaya akamuuliza, unamaanisha nini kuniambia hivyo? Yule mtu akamwambia, ngoja nikwambie asili ya chetezo ulichonacho ndani mwako. Chetezo ni aina fulani ya jini, ambaye jini huyu ni shetani tuliokuwa tukimuita chetezo. Tulikuwa tunamwabudia hapo awali, lakini katika kumwabudia kwetu ikafika mahala huyu shetani ikawa muda wake wa kuhama mji umefika. Akatuachia urithi, akasema, nitajigeuza kuwa kama chetezo ambacho mkiwa mnanihitaji tu nitafika na mtaniona. Kwa hivyo hicho chetezo unachokiona mimi ndo nilikuwa nikikimiliki. Mzee Lumala na wenzake walikuwa ni wapinzani wangu, waliamua kunizunguka na baadaye kuniua mimi, yani kunichukua na kuniteka, kuniweka sehemu wanazozijua wao. Kiukweli bado sijafa, niko mahala naadhibiwa na napata tabu sana. Wameamua kunifungia huko ili mradi waweze kutumia chetezo. Leo nimepata nafasi ya kutoroka kidogo tu, nimefika hapa, lengo nije nikwambie njia pekee utakayoweza kutumia ili wewe uweze kumiliki chetezo. Ila ngoja nikwambie ukweli, hakuna yoyote awezaye kumiliki chetezo, bali ni mimi na ukoo wangu tu. Kwa hiyo kama unataka kukimiliki, itabidi unisikilize mimi.
Bimgaya akamwambia, nikusikilize kwa lipi? Yule mtu akamwambia, uje kwenye kaburi langu, kuna maneno ya kuongea nitakwambia. Hapo kuna nguvu zangu zitatoka, utakuwa nazo, na wakati huo hautaweza tena kushikika. Lakini pindipo utakapomiliki hiki chetezo, basi ukirudishe kwangu, na wewe utakitumia pale tu utakapokihitaji. Bimgaya akamwambia, nitakirudisha vipi kwako sasa? Yule mtu akamwambia, ukishakuwa na nguvu zangu nitakuwa na wewe kila mahala, kila sehemu. Baada ya miaka 10 pindi ukimiliki chetezo, mimi nitakuwa hai, nitarudi tena duniani, na hapo utanikabidhi mwenyewe chetezo changu. Bimgaya akasema, sawa, nije lini kwa kaburi lako? Akamwambia, nitakwambia usijali, lakini muda, siku, saa nitakayokupangia ufike, usije udhuru wowote ule ukakufanya ushindwe kufika. Yaani jitahidi wakati huo nikikwambia ufike ndio ufike. Yule mtu akapotea. Mara misukule ya Bimgaya ikatoka ndani kama inakuja kupigana hivi. Bimgaya akasema, sukubuku zijikutule. Misukule ikasema ikarudi ndani. Maiti ikafufuka kutoka kwenye kaburi. Ilikuwa ni maiti ile ikarudi katika kaburi lake kuendelea na maisha yake. Bitamba alivyoona lile tukio akaona hichi ni kitu gani tena? Ndipo Bitamba muda ule ule alifunga funga vitu vyake mbio akaenda kwa mzee Lumala. Akamwambia, mzee, kuna mzee fulani alikufa miaka mingi sana amenijia na ameongea kadha wa kadha wa kadha. Mzee Lumala akawa mkali sana, akasema, mpumbavu huyu, ametokaje kule na nani kamwambia afike kwako? Bimgaya akamwambia, lakini mbona inaonekana kama huyu ameongea vitu vya ukweli? Mzee Lumala akamwambia, Bimgaya, unahitaji chetezo kiwe kwako au unahitaji chetezo kiwe kwake? Bimgaya akasema, nahitaji kiwe kwangu. Mzee Lumala akamwambia, sitaki tena kusikia upuuzi unaoniambia hapa, na huyo atajuta. Leo nitakwenda kumtesa na kumwadhibu mpaka ajute kwa nini alikuja kwako na kukwambia maneno kama hayo. Huyo anahitaji kukiteka tu chetezo, lengo lake akichukue, halafu apeleke kwenye ukoo wake, tuanze kuteseka. Watu wengi watapata shida, watu wengi wataumia, watu wengi watakufa. Chetezo kikirudi kwenye mikono yake, aliua watu wengi, alisambaratisha watu wengi, akawagawanya watu wengi. Na ndio maana kwa kukosa kwake adabu, si tuliamua tumnyang'anye chetezo. Lengo letu ni zuri tu, tunakitunza chetezo, wala hatuna lengo la kumharibu mtu wala kumfanyia mtu jambo baya. Lakini yeye anataka chetezo kirudi, dunia ianze kuhangaika tena. Dunia itapata tabu sana endapo chetezo kitarudi kwenye mikono yake. Na kushauri Bimgaya, usimsikilize wala usifanye lile ambalo amekwambia ufanye. Bimgaya akasema, sawa mkuu, nimekuelewa. Ndipo mzee Lumala akamwambia, na ujiandae, uchaguzi unakaribia, kila mtu anataka hicho cheo. Fanya haraka lile nilokuambia kabla ushetani mwingine hauja kuingia. Ikiwa utafanikiwa kukileta kitoto kichanga kilichomo ndani ya tumbo la mama yake hapa, na kuhakikishia ushindi utakuwa upande wako, na wewe ndo utakuwa mmiliki halisi wa hiki chetezo. Bimgaya akasema, nimekusikia mkuu. Kisha muda ule ule Bimgaya akayayuka na kupotea mbele ya macho ya yule muheshimiwa. Kiukweli maisha kwa Bitamba maisha kwa Bimgaya yalikuwa yanabadilika sana. Kila siku Bimgaya ilikuwa yeye anaingia kwenye matatizo tu, kila akiwaza nini afanye, mpaka ikafika mahala akawa anajifikiria, kwa nini nimeingia kwenye mitihani mikubwa kama hii? Ndipo siku moja akiwa nyumbani kwake, walikuja wanawake wawili ambao yeye anawafahamu vizuri sana, wapo katika chama kimoja. Katika wanawake mmoja wao ndiye naye anayegombania kile chetezo. Yule mwanamke mmoja ni mpambe wake tu, amemfuata mwenzake kumsindikiza. Wakamwambia, Bimgaya, hivi una mawazo ya kuendelea kumiliki hiki chetezo? Chetezo huwezi kukipata. Kwanza wewe ni mtoto mdogo sana. Toka umeingia kwenye uchawi umetoa nyama ya mtu mmoja tu, mume wako peke yake. Mimi nimetoa watu zaidi ya 50.
Na bado sijapewa umalkia, sijapewa cheo cha kuwa na huo hicho chetezo. Lakini wewe umetoa mtu mmoja tu, tena kwa bahati mbaya, halafu leo unadhania kwamba utapewa chetezo. Huwezi kuwa na chetezo. Chetezo lazima niwe nacho mimi. Na yule mpambe wake naye akawa anadakia, anamwambia, ni kweli asemayo shoga, we huwezi kumiliki chetezo kwa sababu we ni mtoto mdogo, huna cheo, huna nafasi katika maisha haya. Mimi nakwambia hicho chetezo ni lazima tukimiliki sisi, na utaona, na tunakuonyesha mfano wa kwanza ili ujue kwamba chetezo huwezi kukimiliki na uone nguvu zetu. Ndani ya dakika 2 kutokea sasa utasikia tukio. Kwa bahati Bimgaya mama yake mzazi alikuwa bado yuko hai, lakini alikuwa anaishi katika kijiji kama cha 5 hivi kutokea pale. Ndipo yule mchawi gwiji akamwambia, subiri uone taarifa utakazozipata. Wale walivyoondoka, baada ya dakika 2 toka kuondoka kwao, katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, Bimgaya anapokea simu, anaambiwa mama yako mzazi amefariki. Bimgaya alikwenda mbio na kufika katika kile kijiji, na hakutumia usafiri wa kawaida, alitumia ungo kama kawaida yake. Alipofika pale akawauliza waliokuwa wanakaa na mama yake, ilikuwaje msiba wake? Wakasema, tulimuona mama yako ametoka ndani akiwa amebeba ndoo ya maji, lakini kuna watu wawili walikuwa wamemsimamia nje hapo. Wale watu walikuwa kama anaongea nao, anabishana nao, lakini sura zao tukuziona. Baada ya wale watu kuondoka, mama yako akawa amepata presha na kudondoka na kufariki. Zikawa taratibu za msiba zinafanyika. Wakati wanaandaa kwa ajili ya kuzika, wale wanawake wawili waliokuja kwa Bimgaya wakamwambia kwamba sisi ndio wenye chetezo. Wale wanawake nao wakaja msibani. Walipofika pale wakawa wanampa pole Bimgaya, huku wakimwambia, umeona kilichofanyika eh? Hiyo ni advertise, tunakuonyesha kwamba sisi ndo wenye chetezo chetu. Sasa endelea kung'ang'ania, endelea kufanya la kufanya, uone mengine ambayo yataweza kukukuta. Bimgaya alifikiria sana, ndipo akamwambia, si tunasikia kwamba una watoto wako mjini, watoto wako wako mjini. Sasa tutakwenda huko mjini na kufanya kitu kingine mpaka pale ambapo wewe mwenyewe kwa hiari yako utakaposema hiki chetezo hukihitaji tena. Bimgaya baada ya kusikia maneno yale alichanganyikiwa sana, akawaambia sawa, tutaonyeshana. Baada ya taratibu za mazishi kumalizika, Bimgaya aliporudi nyumbani kwake alikwenda kwa mzee wake ambaye ni kiongozi wake ili kumweleza matukio yote yaliyojiri kwa mzee Lumala. Mzee Lumala akamwambia, Bimgaya, mimi huwa sishtakiwi kesi za wachawi kwa wachawi. Mimi nashtakiwa kesi za mchawi na asiyekuwa mchawi. Endapo kuna mtu kakufanyia kitu sio mchawi mwenzio, basi mimi ndio naweza nikaingilia kati. Lakini kesi za wachawi kwa wachawi wanamalizana wenyewe kwa wenyewe, na kuendea tukio la kwenda kukipata chetezo, hapo kati atapita mengi sana. Yule mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Kumbuka nilikwambia niletee kichanga cha tumboni cha mwanamke, hapo ndipo utakapoweza na wewe kufika sehemu unayotaka. Bimgaya ikabidi akili yake yote sasa aielekeze namna gani ataweza kumtoa Semeni kama kikoa ili aweze kumpelekea mzee Lumala. Bimgaya alirudi nyumbani na kupanga mipango yake jinsi atakavyoweza kumtoa Semeni na kumpeleka kwa bwana Lumala. Wakati Bimgaya amekaa anazungumza, ndipo siku moja wakawa wamekuja wageni nyumbani kwake kwa ajili ya kumwangalia mgonjwa ambaye ni Semeni. Katika wale waliokuja wanahusiana ndugu na mama yake Digelo. Walipofika pale walimkuta Bimgaya akiwa anakosha vyombo. Alivyowaona Bimgaya aliwakaribisha na kuingia ndani, lakini mmoja katika wale wageni akapandisha mashetani. Shetani kapanda juu. Shetani baada ya kupanda wakamuuliza kuna nini? Shetani akasema hii nyumba ni mbaya sana, na humu ndani kuna misukule na kuna umwagaji wa damu, na anachoumwa Semeni kinatokana na mtu aliyomo humu humu ndani. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, Usikose kufuatilia sehemu inayofuata ya kisa pendwa kabisa cha Chetezo. Kama tunavyofahamu ni kisa ambacho sasa hivi ndiyo kinaichukua dunia na ndiyo sasa hivi watu wote macho yao yapo ABALQASIM Online TV. Kitaendelea nini baada ya yule mama kupandisha mbele ya Bimgaya, mbele ya Semeni, mbele ya Digelo, mbele ya mama yake Digelo? Anasema kwamba ndani ya nyumba hii kuna vitu vibaya na maradhi yanaumwa Semeni yanatokana na mtu ambaye yuko humu humu ndani. Ni nani huyo? Watakubali jinsi wanavyoishi na Bimgaya? Mimi na wewe hatujui. Tutakutana katika sehemu inayofuata. Kwa kifupi sasa hivi ni kuombe wewe ambaye unasikiliza tu bila kusubscribe, tafadhali subscribe ili tuweze kwenda sambamba katika kisa hiki. Nirudie tena kukushukuru na kukupongeza wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa. Wale ndugu zetu wa ABALQASIM Dua Center Dar es Salaam Mbagala Kipati, coming soon. ABALQASIM Dua Center itarudi hivi punde, msiwe na wasiwasi. Tupo katika mchakato kuangalia wapi tutaiweka ofisi yetu nyingine, lakini msiwe na wasiwasi katika hilo. Ila wale ambao wanahitaji dawa, tunawaambia dawa zetu bado zipo. Tunazo dawa hizi za Zaitul sabuni almawadda, sabuni ambazo zinaondoa harara, zinaondoa matatizo mbalimbali, lakini vile vile zinaondoa mpaka manuksi na majoto joto, lakini vile vile wenye ngozi zile zenye kuharibika, basi sabuni ni nzuri sana kukogea, wallahi zinafanya mambo makubwa. Tumepata sifa nyingi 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 kupitia sabuni hizi. Lakini vile vile tunayo Numa Unuri, maji yenye baraka, maji ambayo ya aina saba, maji ya visima saba, maji ya mto, maji ya Zamzam, maji ya bahari, maji ya dafu, maji ya waridi na maji ya bahari. Maji haya tumeyachanganya kwa ufundi mzuri sana, lengo na madhumuni kwamba watu wakayatumie ili yaweze kuondoa manuksi na matatizo yao mbalimbali. Lakini hali kadhalika vile vile tunayo dawa hapa inaitwa Quwwatul Asli, nguvu za asili. Unajua kuna watu ambao kwamba wao walikuwa na nguvu walipokuwa wadogo, walikuwa wanapendwa na kupendeza, mambo yote yanafanyika automatiki, lakini kadiri wanavyokuwa zile nguvu zinakuisha. Sasa zile nguvu inatakiwa zirudi katika maisha yako. Nguvu gani na zinarudi vipi? Basi utakapotumia dawa hii ya kupaka na ya kunywa, basi utaona nguvu zako za asili na kupendwa na nyota yako kuinuka upya. Lakini kuna dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba ni dawa ambayo inaondoa matatizo ya ndani. Unajua kuna watu ambao wamewahi kufanyiwa marukia, wamewahi kufanyiwa dua mbalimbali kwa ajili ya kuondoa uchawi au kuondoa majini. Sasa yale majini yamekufa kweli na uchawi umekufa kweli, lakini umebaki ndani ya mwili. Matokeo yake mtu hapandishi tena, lakini kuna vitu vinamtembea tembea mwilini. Basi usijali, tumia hii Miti Saba Mujarrab, utaona maajabu yake Mwenyezi Mungu atakayokufanyia. Hali kadhalika Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo kama una ngiri, wanawake ambao wanapata tabu katika hali zao za masiku zao zile, lakini pia vile vile watu ambao hawapati ladha katika safari, tumia Miti Saba Mujarrab, utaona maajabu ambayo Allah atayafanya kwako. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo kazi yake ni kukutengeneza wewe. Kwanza wenye maumivu ya ganzi, mgongo, kiuno, jino linauma, tumia Annabati Munawwara, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika mwili wako atakayoyafanya. Yani utakuwa wewe uko fresh muda wote na mwili haukuumiumi ovyo. Lakini pia ina uwezo mkubwa wa kufuta chale za kichawi. Khaizarani ni dawa ambayo utaichoma ndani mwako ama kwenye biashara yako, kwenye duka lako. Kwa wale ambao kwamba wanahisi kuna machuma ulete hawaelewelewi, basi unaweza ukaitumia hii na utaona maajabu makubwa, pesa zitakaa na biashara zitakwenda vizuri sana. Mawasiliano yetu unaweza ukatutafuta kwa namba hizo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ni namba ambazo utachati nasi kwa WhatsApp, utatupigia na tutaweza kuongea mawili matatu. Ama kwa wale wanaohitaji dawa kwa Dar es Salaam, dawa zinapatikana kwa namba moja tu, 0687 20 50 10, dawa zote. Na inshallah taala kesho Mwenyezi Mungu akipenda, siku ya Jumapili hapa ninapozungumza nanyi, tupo leo ni tarehe 18 Septemba, siku ya tarehe 19 ambayo kesho ni siku ya Jumapili saa 3 kamili tutakuwa na kipindi cha live. Ningeomba watu watufuatilie saa 3 kamili usiku tutakuwa na kipindi cha live kinachosema Ujue uchawi wa mikosi, yani uchawi hauna nafasi, alafu ujue uchawi wa mikosi, kumfanya mtu aondoke kwenye uchawi wa mikosi. Kuna watu mna mikosi, unajua kuna husda, alafu kuna nuksi, alafu kuna mikosi. Sasa nataka tuzungumzie uchawi wa mikosi, unakosa kosa vitu ovyo ovyo bila sababu za msingi, na tutaeleza na tiba yake, namna ya kujitibia. Asanteni nyote kwa kuwa pamoja nasi kama kawaida. Kwa sasa tuweze kupata dua. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia hii dua kwa mapenzi ya Allah, kila kitu kitakuwa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalan, umjalie na faraja kila wakati abadan. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke shaukuni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataondoa mitihani na balaa ulizonazo. Tukutane Jumamosi ijayo katika episodi inayofuata, tuone nini kitaendelea katika uchawi huu ambao wa chetezo. Taqabbal minna wa minkum bikhairi walhamdulillahi rabbil alamin.